Tazama Annisaa TV. Kipindi hiki kinaletwa kwako na Annisaa TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpendwa mtazamaji, ikiwa tuko katika kipindi chetu cha tathmini ya siku, na leo insha Allah tutaongelea al-ibtilau, kuonjwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kuonjwa kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kupewa mitihani na Mola subhanahu wa ta'ala. Mitihani aina aina, ima ni mtihani wa maradhi, ama mtihani wa riziki, ama ni mtihani wa afya yako, ama ni mtihani wa jamaa zako, maadamu iwe ni ibtila. Nikisema ibtilai ni ukumbuke kisa cha Nabii Allahi Ayub alayhi salam. Huyu alipewa mtihani wa ugonjwa. Tukisema mtihani, angalia kisa cha Nabii Allah Yunus alipokimbia watu wake, Mola subhanahu wa ta'ala akamuingiza katika tumbo la Alhut, samaki mkubwa. Tukisema mtihani, utaangalia mtihani wa Nabii Allah Yusuf, Mola alipomtia jela. Kwa hivyo hizi ni ibtilaa. Mungu anakuonja akuangalie imani yako, na Mola akikuonja haipiti bure, ni lazima Allah atakulipa. Hili lazima ulizingatie mu'min. Ukionjwa na Mola subhanahu wa ta'ala lazima atakulipa, na malipo yake ni hadithi ambayo kwamba inatoka kwa Abi Sa'id na Abi Huraira, inasema hivi: ma yusibu almu'min min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adha wala ghammin hatta shaukata yushakuha illa kaffara Allahu biha min khataya. Mtume anasema muumini yoyote ambaye kwamba anaitakidi hakuna apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, muumini yoyote hapati mtihani wowote, shida yoyote, hamu yoyote, huzuni yoyote, maudhiko yoyote, wala ghamu, mpaka ule mwiba ukimwingia muumini ukamdunga, illa kafara Allahu biha min khataya, kuna madhambi Mola hukusamehe. Hili muumini ukilizingatia, wallahi hutobabaishwa na mtihani wa aina yoyote. Hata ukapata maradhi hutowahi kubabaika, kwa sababu ushapata habari za Mtume kuwa muumini akipata shida Mola humsamehe kutokana na madhambi yake. Akikupa maradhi kuna madhambi kufutia. Akikupa mtihani wa afya ama kwenye mwili wako kuna madhambi hukufutia. Akikupa mtihani kazini kuna madhambi hukufutia. Usilalamike, kwa sababu maneno ya Allah pia hayawezi kuwa ni maneno ya urongo. Ye mwenyewe akisema lanabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfus wathamarati wabashiri sabirin. We maadamu utasubiri lazima utapata malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema idha asa, wale ambao kwamba wakipata mitihani kama hiyo wanasema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa ulaika humul muhtadun. Hao ndo wameongokewa, hao ndo wamefaulu, waliopata mitihani na wakazingatia kuwa Allah hajawaonea, kuwa Allah yuko na wao, hilo wakalizingatia na wakali. Lakini sahihi ni mtihani, kwa sababu hatutilii manani na wala hatulizingatia. Ukipata mtihani watu shekhe, huenda kumlilia binadamu mwenzako mtihani ambao kwamba Mola amekupa. Mungu mwenyewe hupenda akimwona mja wake amempa mtihani, yule mja baada amnyenyekea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Nabii Allah Yusuf alipokuwa jela, maisha kidogo alikuwa magumu. Kati ya wale marafiki zake mmoja aliafikiwa yeye kutoka wa kwanza. Yusuf alayhi salamu akamsahau Allah, akamwambia huyu rafiki yake, ukifika mbele ya mfalme angalau nitaje. Angalia Mola akamfanyaje yule bwana. Alipofika kwa mfalme akamsahau Yusuf, na Yusuf akakumbuka kweli amemsahau Allah, alikuwa amuombe tu Allah subhanahu wa ta'ala. Miaka ikaongezwa mbele. Kwa hivyo ukiwa na matatizo kimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo la kwanza liwe kwenye akili yako mu'min. Ukiwa kwenye matatizo waza kabisa, Mungu yuanisamehe madhambi yangu, na wala huwezi kupita patupu.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unatazama Annisaa TV. Kipindi hiki kinaletwa kwako na Annisaa TV.